Mtazamaji wa ITV, karibu katika kipindi cha Ijue Sheria. Leo tutazungumza sheria zinazohusiana na miliki bunifu au kwa lugha ya Kiingereza wanaita intellectual property.
Nani ana haki ya kumiliki mali?
Umiliki wa mali ni haki ya kikatiba ambayo kila mtu anaipata. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 24 inatamka wazi kwamba kila mmoja anayo haki ya kumiliki mali. Kwa mujibu wa ibara hiyo, hakuna mtu ambaye anaweza akamnyang'anya mtu mwingine haki yake pasipo kumpatia fidia.
Mali hizo zimegawanyika katika makundi mangapi?
Hizi mali zimegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kuna mali ambazo unaweza ukazishika au ukaziona moja kwa moja, au kwa lugha ya Kiingereza wanaita tangible property, na kuna mali ambazo huwezi ukazishika au ukaziona moja kwa moja, au kwa Kiingereza wanaitwa intangible property. Kwa hiyo leo tutajikita zaidi kwenye kitu kinaitwa intangible property. Intangible property hizi ndio tunasema ni mali miliki bunifu au kwa lugha ya Kiingereza intellectual property.
Mali ambazo hazishikiki ni zipi?
Kuna aina tofauti tofauti za intangible property au mali ya miliki binafsi bunifu. Na mali hizi tunazo kila siku kwenye makazi yetu tunazitumia, na hata hapa sasa hivi tunapoongea tunatumia hizo mali ambazo zinatokana na miliki bunifu. Mali hizo ni kama vile nembo za biashara, kwa mfano ITV, neno ITV hiyo ni mali. Kwa mfano Kilimanjaro, neno Kilimanjaro hiyo nayo inaweza kutumika kama mali. Na aina nyingine ya mali ya aina hiyo inaweza ikawa ni nembo ya biashara ambayo mtu anaitumia kuitofautisha biashara yake na biashara ya mtu mwingine. Inaweza isikawe jina, lakini akaamua kutumia alama au nembo ya kitu fulani ambayo mtu akiiona, mtu wa kawaida kwenye jamii anajua kabisa ile mali ni mali ya mtu fulani au inamaanisha bidhaa fulani. Hiyo ni aina ya intangible property au miliki bunifu. Aina nyingine inaitwa ataza au kwa lugha ya Kiingereza inaitwa patent. Na hiyo na ambayo itakuwa ni mada kubwa ya leo ambayo tutajikita nayo kwa urefu zaidi, nitaenda kuielezea hapo baadaye. Aina nyingine ya mali ambayo huwezi kuishika moja kwa moja lakini ni mali kwa lugha ya Kiingereza inaitwa ni industrial design. Kwa lugha kwa tafasiri ya haraka haraka ya Kiswahili unaweza ukasema ni mali zinazotokana na ubunifu wa kiviwanda. Kwa mfano, naomba nitumie mifano michache ili ndugu mtazamaji uweze kunielewa ninapomaanisha industrial design au mali inayotokana na ubunifu wa kiviwanda inamaanisha nini. Kwa mfano, hiki ni kikombe. Hiki ni kikombe na hiki ni kikombe. Muundo wa kikombe hiki ni tofauti na muundo wa kikombe hiki. Ina maana ndugu mtazamaji, ukienda dukani kwa ajili ya kununua aina ya vikombe, wewe utachagua aina ya kikombe unachokihitaji. Aidha unahitaji aina hii ya kikombe au unahitaji aina hii ya kikombe. Na hiyo ndio inaweza kutofautisha kati ya mmiliki wa mali moja na mmiliki wa mali nyingine. Na hii pia inasaidia kuongeza thamani ya kitu ambacho mmiliki wa kitu hicho anachokitengeneza. Na kwa lugha rahisi wanaita branding. Kwa hiyo jinsi unavyotengeneza kitu kizuri na ndio thamani yako kwenye soko inakuwa ni kubwa, kwa jinsi wewe mwenyewe unavyoamua kukitengeneza hicho kitu chako. Na aina ya pili ni naweza kuitumia ni hizi chupa za maji. Hii ni aina moja ya chupa na hii ni aina nyingine ya chupa. Ukiangalia muundo wa chupa hii si sawa na muundo wa chupa hii. Kuna utofauti mkubwa kati ya chupa hii na chupa hii. Na utofauti huu ndio unaomwezesha kwanza mtumiaji wa maji au wa chupa hii kuweza kugundua haya ni maji ya kampuni fulani na haya ni maji ya kampuni fulani. Maji yanaweza yasiwe bora zaidi, lakini muundo wa chupa ukamvutia mnunuaji au mtumiaji wa maji kuvutiwa kununua maji ya kampuni nyingine. Ubunifu katika utengenezaji wa chombo ambacho unaweka kwa ajili ya kukipeleka sokoni una manufaa makubwa sana. Hii sio kwako tu wewe unayetengeneza, bali hata yule unayempelekea sokoni atavutiwa vipi na kile kitu ambacho unampelekea sokoni. Make Waingereza wanasema visual impression, kitu unachokipeleka sokoni kitavutiaje kwa macho. Aina nyingine inaitwa haki miliki au kwa lugha ya Kiingereza inaitwa copyright. Ndugu mtazamaji, hii ni haki au ni zao la mali isiyoshikika ambalo kwa namna moja ama nyingine huwezi ukaishi kwa muda wa nusu saa pasipo kuitumia. Ninaposema hivyo namaanisha kwamba unaweza ukashika simu, ukishika simu pale moja kwa moja utakuwa umetumia program ambayo iko ndani ya hiyo simu ambayo ni zao la haki miliki au copyright. Utasoma kitabu, kitabu hicho ni zao ambalo linatokana na haki miliki au copyright. Utasoma gazeti, usiposoma gazeti utasikiliza mziki, usiposikiliza mziki utaangalia movie, usipoangalia movie utasikiliza tafasiri za movie. Kwa hiyo unaona ni zao ambalo huwezi kuliepuka katika maisha ya kila siku kama mwanadamu huwezi kuliepuka. Kwa hiyo ni zao la msingi sana la akili na ambalo linahitaji kutunzwa kwa thamani kubwa na linahitaji kumpatia faida mtu ambaye analizalisha. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya mali ambazo tunaita ni tangible property, lakini ni mali zenye faida kubwa ambazo zinaweza zikazidi hata intangible property, yani mali za kawaida ambazo unaweza ukasema ni mali zangu ukazishika. Kwa mfano gari, mtu unaweza ukasema nina gari na mtu kweli akaona unaendesha gari. Unaweza ukasema nina nyumba na mtu kweli akaiona nyumba. Unaweza ukasema ninamiliki shamba la miti, nina miti pale na mtu kweli akaenda akaiona miti. Lakini ni vigumu sana mtu kumwambia unamiliki jina la biashara. Kwanza kwa mtu mwingine inakuwa ni vigumu sana kuelewa mpaka utakavyomuelezea kiundani zaidi. Lakini jina la biashara inaweza likawa na thamani kubwa kuliko gari au nyumba au shamba lako la miti unalomiliki. Na naweza nikatoa mfano, kwa mfano neno Coca-Cola ni kitu kinachojulikana duniani na kinampa faida kubwa mmiliki wa neno hilo Coca-Cola. Au naweza nikachukulia pia mfano wa neno ITV. Neno ITV ni brand kubwa ambayo ipo, ambayo kupitia neno ITV mmiliki wa ITV anapata manufaa mengi kutokana na jina lake la ITV.
Tafsiri ya ATAZA ni nini kisheria?
Nianze kwa kutoa mfano. Miaka mitatu iliyopita wakati nikiwa sehemu moja, nikiwa naishi na rafiki yangu mmoja, alikuwa hajui kupika.
Kwa hiyo siku hiyo mimi na rafiki yangu tukawa tumeamua kutoka tukaenda sehemu ya mbali kidogo, na hivyo yule rafiki yetu mmoja ambaye tulikuwa tunaishi naye ambaye alikuwa hajui kupika akawa amebaki nyumbani. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba siku hiyo mvua ilinyesha kubwa sana. Mvua ilikuwa ni kubwa na ilinyesha kuanzia ilikuwa ni saa 11 za alfajiri hadi saa 8 za mchana. Kwa hiyo huyu rafiki yetu ambaye alikuwa hajui kupika akawa amebaki nyumbani na hana chakula na hajui kupika. Kwa hiyo akawa anajiuliza atafanya nini sasa kwa hali hii hapo. Kwa kuwa alikuwa na simu akaamua kuingia kwenye mtandao aweze kuangalia at least hivi wali unapikwaje. Kwa hiyo akaingia YouTube, akaweza kudownload au kudownload, naomba unielewe mtazamaji kwa lugha ya Kiswahili, yani kuangalia video inaonyesha ni namna gani ya kupika wali. Kwa hiyo akawa ameangalia hiyo video kuanzia mwanzo hadi mwisho. Baadaye akawa amegundua kwamba wali kumbe unapikwa, hatua za kupika wali ni moja hadi mwisho. Kwa hiyo akafuatilizia hatua hizo hizo na akawa amepika wali mzuri na akawa ameivisha, amefanikiwa kuupika ule wali. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, utaona kwamba hapo alisaidiwa na kitu fulani ambacho kipo kimegunduliwa na mtu kumsaidia yeye kupata manufaa. Manufaa hayo sio mengine bali ya kujipatia riziki ya chakula. Kwa hiyo kusingekuwa na hicho kifaa, yawezekana siku hiyo ingekuwa ni hali ngumu kwake. Ina maana angepata tabu sana, msemo wa watu wa kawaida kwamba asingepata chakula cha siku hiyo. Kwa mfano mdogo wa awali naweza kukwambia ili uweze kunielewa, uanze kunielewa ninavyomaanisha neno hataza au patent ni kwa kupitia mfano huo. Sasa twende tujikite kwa undani zaidi, tuangalie hataza ni nini au patent ni nini. Hataza au patent hii ni nyaraka inayotolewa na mamlaka ya serikali ikionyesha uvumbuzi uliofanywa na mtu au watu kwa ajili ya kuleta suluhisho la tatizo fulani ambalo lipo kwenye jamii. Kwa mfano, simu. Simu ni aina ya hataza au patent ambayo inatokana na tatizo lililokuwepo la mawasiliano kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Ndugu mtazamaji, utakumbuka miaka ya nyuma kidogo, miaka ya 90, ili uweze kuwasiliana na ndugu yako wa kijijini au ili uweze kupata mawasiliano ya mtu aliyoko nje ya nchi, basi ilikugharimu kuandika barua. Barua hiyo ambayo ingechukua miezi kadhaa au siku kadhaa ili kumfikia mlengwa wa unayewasiliana naye habari hiyo, na ili aweze kupata kile kitu ambacho unategemea kumwambia. Lakini kutokana na uvumbuzi wa simu hii leo unaweza kuwasiliana na ndugu na jamaa nje au ndani ya nchi kwa muda wa sekunde moja, na ukaweza kuwasiliana naye na yeye akakujibu na mkaweza kupata mwafaka wa kile kinachoendelea. Kwa hiyo utaona huyu mvumbuzi wa simu anahitaji hii mali yake ya msingi kuweza kulindwa. Na ndugu mtazamaji, utakuwa na utaungana na mimi kwamba leo hii huyu aliyetengeneza simu ni bilionea, ni mtu mwenye fedha nyingi sana kulinganisha na wewe mtu unayemiliki gari au unayemiliki nyumba au unayemiliki shamba la miti. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani hii ni mali ya msingi. Au mfano mwingine ni yule mtu aliyetengeneza gari. Sisi leo tunatumia gari. Ndugu mtazamaji, unatumia gari. Kama utumii gari atakuwa ni mjomba wako, shangazi, dada, kaka na kadhalika. Wanatumia magari Na pia tunatumia magari kwa njia ya usafiri wa jumla au public transport. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kila siku watu tunatumia magari. Lakini kuna mtu aliyevumbua hilo gari, aliyeona kwamba kulikuwa na tatizo la usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo ilikuwa inamlazimu mtu kwa mfano kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam, mtu ambapo angetumia huenda siku tatu au wiki moja kwa kutembea kwa mguu, leo hii anatumia masaa mawili au lisali moja au masaa matatu kutoka Morogoro kufika Dar es Salaam. Kwa hiyo utaona jinsi gani huu uvumbuzi ulivyo na thamani kubwa. Kwa hiyo ipo mifano mingi ambayo unaweza ukaielezea kuonyesha neno hataza au patent, na ukaona manufaa yake ya moja kwa moja, na ukaona jinsi gani yana faida kubwa sio tu kwa yule aliyevumbua na pia kwa yule mtazamaji au mtumiaji wa hicho kitu. Kwa mfano mwingine ambao unaweza ukausema ukautumia ni wewe ndugu mtazamaji ambao uko hapa ukiwa unanitazama unanisikiliza. Leo hii unaangalia taarifa ya habari moja kwa moja, unasikiliza vipindi tofauti tofauti. Zamani ili uweze kupata habari basi ilikulazimu utumie nguvu ya ziada au jitihada ya ziada kuipata hiyo habari, lakini leo unaweza ukapata habari yoyote au inayohusiana na kitu chochote ndani ya sekunde moja. Kwa mfano hivi sasa tuna huu ugonjwa wa corona. Watu wote sasa hivi tunazo habari zinazoendelea juu ya ugonjwa wa corona dunia nzima. Una habari zinazohusiana na athari za ugonjwa huu huko tangia ulipoanza kule China, Italy, Tanzania. Tunajua jinsi gani ya kuweza kujikinga na huu ugonjwa kutokana na teknolojia ambayo imetokana na patent au hataza. Na pia tunatumia madawa, tunatumia Panadol, tunatumia chloroquine na aina nyingine za madawa ambayo tunazitumia. Unaweza ukaona pia zimetokana na hii hataza au patent. Kwa hiyo utaona ni manufaa gani makubwa hii neno patent au hataza inayo katika jamii ya leo. Mambo yote yanayotokana na haki za umiliki yanatokana na sheria. Kwa hiyo sheria ndio zinaweka misingi ya nini kiweze kupewa hifadhi na nini kisiweze kupewa hifadhi.
Kitu gani kinaweza kupewa hati miliki na kipi hakiwezi kupewa hati miliki?
Tanzania tuna sheria inayoitwa sheria ya usajili wa hataza au kwa lugha ya Kiingereza inaitwa The Patent Registration Act Cap 217. Ukienda kwenye sheria hii inatoa sifa ya nini kiweze kupewa kibali na pia inatoa nini akiweze kupewa kibali kama hataza. Ukisoma kifungu cha 7 na kifungu cha 8 cha sheria hiyo kinaonyesha nini kinaweza kikapewa kibali na nini akiwezi kupewa kibali. Ukisoma kifungu cha 7 kinasema wazi kwamba mambo yote yanayotokana na ubunifu wa kisayansi au kimahesabu hauwezi kupewa hati miliki. Kwa hiyo mambo yote, kwa mfano formula za kutafuta hesabu, unataka kufanya mahesabu ili ufikie ujumlishe hesabu zako za biashara, umepata kiasi gani nini, hayo hayawezi kupewa hatimiliki kwa hapa Tanzania. Au kwa mfano njia za kuweza kukuwezesha wewe kufanya kazi. Kwa mfano unafanyaje kazi ofisini kwako, unaamkaje, umefanyaje, umearrange vipi na wafanyakazi wako, hayo hayawezi kufanya kupewa kibali kama patent au hataza hapa Tanzania. Kitu kingine ambacho kimekatazwa na kifungu hicho, kifungu cha 7, ni Ile njia ya kuweza kumtibu mtu au kumfanyia upasuaji, ile njia ya kumtibu au kumfanyia upasuaji haiwezi kapewa kibali kama ATAZA hapa Tanzania. Kitu ambacho kinaweza kikapewa kibali kama ATAZA hapa Tanzania ni vile vifaa ulivyovitumia wakati wa kumfanyia upasuaji au operation mtu. Hivyo vifaa vinaweza vikapewa ATAZA, lakini wewe mwenyewe ile njia ile ya kumtibu, ya kumfanyia operation haiwezi ikapata kibali cha ATAZA hapa Tanzania. Kwanza unatakiwa ujiridhishe kwenye hayo maeneo ambayo ni maeneo ya msingi sana. Je, uvumbuzi wako unaufanya unajikita kwenye hayo maeneo? Kama unajikita kwenye maeneo hayo niliyoyataja, hauwezi ukapata kibali cha ATAZA au cha patent. Kwa hiyo hiyo ni kigezo cha kwanza cha msingi sana cha kuhakikisha kwamba kile unachoenda kukihifadhi au kutaka kupewa kibali kipo kwa mujibu wa sheria. Kwa Kiingereza wanasema it must be a patentable subject matter. Kwa hiyo ujiridhishe kwamba hicho kitu unachokifanya kiko within a patentable subject matter. Kitu cha pili ambacho sasa kinapatikana katika kifungu cha 9 cha sheria hiyo ni kwamba kile kitu lazima kiwe kipya. Maana ya upya lazima itambulike kwa namna hiyo hiyo, lazima kwamba kitu kiwe kipya. Na inaenda mbali zaidi, inasema kwamba ili kitu kipya kiwe kipya lazima kiwa hakijawahi kuwepo tangia uumbaji wa dunia, tangia Mungu alipoamua dunia iwepo na ikawepo, hicho kitu hakikuwahi kuwepo. Kwa hiyo hiyo ni upya wa kwanza unazungumziwa kwa neno upya. Kitu cha pili ni lazima hicho kitu kinaweza kikawa kipya, lakini kisiwe kimewahi kuzungumzwa au kufanyiwa maonyesho sehemu yoyote ile. Sasa hii inakuwa ni hatari zaidi. Unaweza ukakuta kwa mfano taasisi ya elimu, kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuna maprofesa pale wamevumbua au wamevumbua kitu kipya ambacho hakipo duniani, lakini wakaenda kwenye maonyesho ya Sabasaba au maonyesho ya Nane Nane, wakaenda kukionyesha, kukifanyia maonyesho kabla hawajaomba, hawajafanya maombi ya kuweza kupewa hati ya ATAZA. Kwa hiyo wakikifanyia maonyesho tayari kimepoteza neno upya, na hicho hakiwezi kupewa hati ya ATAZA kwa maana kwamba tayari dunia inakijua. Kwa hiyo neno upya inahitajika ifahamike tu kwa yule mtu anayekigundua hicho kitu na sio mtu mwingine. Hakuna third party ambayo anatakiwa kukijua kipya, kiwe ni cha kwako. Hii inamaanisha kwamba hivi leo kwa mfano, ndugu mtazamaji, ukigundua kitu chako kipya, unasema umegundua kitu kipya, unatakiwa wewe mwenyewe uamke uweze kufanya maombi kwa Tanzania hapa ni BRELA, ili wakiweze kukirejista au kukisajili au upewe kibali sasa cha kuweza kukitumia. Usipofanya maombi na ukaenda kwenye maonyesho ya Sabasaba au ya Nane Nane, hauwezi ukapewa kibali cha ATAZA. Kwa hiyo unatakiwa uchukue tahadhari za msingi ili uweze kupewa huo haki yako ya msingi ambayo itakupatia manufaa wewe na kizazi chako cha baadaye.
Usikose kutazama mwendelezo wa mada hii wiki ijayo.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.